Hey, who the hell are you? Do you know this is a private property? You shouldn't be here.
Oops. If I were you, I shouldn't even try to pawn a little toy to someone like me.
You know what? You are right. I shouldn't point it. Now get the fuck out before I shoot you.
Go ahead and shoot me. But one thing, if you shoot me, you will never see your son again.
Hey, where did you get that? That is my son's shoes. What have you done? What do you want?
Is
Ai, wewe utanifyatulia kweli unajua.
hii story tu, director, hii story tu jamani.
Hello, I'm Hassan Dafur.
Anastasia Xavier.
Thank you for watching this.
Ongea tu Kiswahili.
Kiswahili. Na vipi wasiojua Kiswahili?
Sitakia maneno chini pale.
Nini subtitle?
Yeah, subtitle.
Okay, sawa. Thank you guys for
Hicho nacho Kiingereza hicho.
Hello everybody. Hii ni programu mpya kabisa imeanzishwa na Timamu Movies na kumbuka, it's not even a music video.
This is not a movie. And
It's not a comedy clip.
oh, na mimi pia sio Ebitoke.
Do you know what are we talking about?
Oh, is that clip?
There you are. 1, 2, 3 and action.
Hey, who the hell are you?
Cut. Cut.
This is the scene.
This is the scene.
The Scene ni programu mpya kabisa ambayo imeanzishwa kupitia Timamu Movies katika mwendelezo wa mfumo wa kutengeneza mabadiliko kwenye nyanja mbalimbali za filamu. Ikumbukwe kupitia Timamu TV tumewahi kuanzisha mfumo mpya wa comedy clips ambapo kupitia wachekeshaji kama wakina Ebitoke, kama wakina Bwana Mjeshi na wengine mmeweza kuona mabadiliko makubwa katika mfumo wa comedy, na sasa hivi watu wengi wameibuka na wao wanafanya comedy, which is good, na malengo yanaonekana yametimia, kwani sasa comedy imekuwa ni ajira na watu wameanza kutengeneza ajira, wameanza kutengeneza pesa kupitia comedy.
Cho, taspota. Si mnachekaga jamani eti.
Mgosi hapa kuna watu wanasema I love you Mgosi, napenda sauti yako, na mimi naambia napenda MB zako. Tukutane YouTube.
Programu hii ya The Scene itakuwa ikilenga zaidi watengeneza filamu kwa ujumla, wale ambao ndio wadogo wanaanza na wale ambao tayari wameshatengeneza filamu kadhaa.
Hata kwa sisi waigizaji, hasa waigizaji wachanga ambao wanaamini kutengeneza filamu kunahitaji gharama kubwa sana.
Lengo kubwa ni kujifunza na kuona mawili matatu na kupata moyo wa kwamba kumbe hata mimi naweza nikafanya, kwa sababu filamu nzuri, ili utengeneze filamu nzuri sio lazima uwe na mabajeti makubwa, yani pesa nyingi za utengenezaji wa filamu. Ikumbuke tumeshawahi kufanya filamu fupi zenye gharama ndogo na zikafanya vizuri pia. Kwa hiyo kupitia The Scene tutakuwa tukionyesha vipande mbalimbali vinavyoonyesha kabisa kwamba kwa gharama ndogo tumeweza kutengeneza kipande cha namna hiyo ambacho kwa mafikirio ya haraka haraka tungeweza kusema hii ingewezekana kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kupitia The Scene tumeweza kufanya mabadiliko tofauti.
This is just a beginning. Tutakuwa tunatoa video mara kwa mara. Hakikisha tu umefollow Instagram page yetu kama Timamu Movies, Instagram, Facebook, Twitter, au sio bana? Na umesubscribe na kuturn on notification kwenye channel yetu ya YouTube kama Timamu Movies. Kama wewe ni mfanya filamu, ni muigizaji, hapa ndipo mahara sahihi kwa kupata darasa la jinsi gani unaweza kutengeneza scene.